Kuna watu kabla ya kuoa walikuwa wazuri kiroho, lakini baada ya kuoa wamerudi nyuma. Ni kwa sababu mwanamke au mwanaume haplay part yake kama kiongozi wa kiroho na mwingine kama msaada wa nini? Wa kiroho. Narudia kwa mara mwisho kuzungumza ya kwamba ndoa inaakisi mahusiano ya Mungu na mwanadamu. Kwa hiyo kama inaakisi mahusiano ya Mungu na mwanadamu, kwa ndoa ni mahali pa ibada, ni mahali ambapo kama hatutafanya vizuri, maana yake kuna watu wengine tutawapoteza, kuna watu watashindwa kuendelea. Lakini kama mwanamke atasimama kwenye wajibu wake na mwanaume akasimama mahali pake akatenda yampasayo, maana yake kuna watu wataokoka, kuna watu watabarikiwa, kuna watu watatamani kujifunza kwenu, kwa sababu kuna kitu Mungu amefanya nini? Amekiweka. Kuna Mungu ndani yenu.